Hii hapa tayari tumeshaiandika, bado nyumba hii hapa.
Hodi.
Karibu.
Kitambulisho.
Dogo, habari.
Nzuri.
Haya, sisi ni watu wa sensa, tumekuja kufanya utaratibu wa sensa kujua umu matukio ya ndani.
Watu wa sensa.
Ndio, sisi ni watu wa sensa, tunahitaji kuhesabu wale ambao wanaweza kuzungumza Kiswahili vizuri humu ndani.
Mbona umesifahamu wasema nini?
Baba huyu wapi?
Hayumo.
Haya. Hayupo. Sasa sio watu wa sensa. Tunkuja kwa ajili ya sensa. Tuna shida ya mbele, huyu wapi?
Kamwite baba yako, kamwite baba yako, tunahitaji kumuuliza.
Hayupo. Babangu wenyewe karani wa sensa. Sasa tushahesabiwa eh. Eh. Waona right hizi?
Sio sensa hiyo jamaa yangu, mdogo vipi weye?
Kwa kuwa karani wa sensa ndo hesabu. Hii si sensa ile ulifikiria wewe. Hii sensa nyingine mbali. Hii sensa kuhesabu watu wajua utongo wa Kiswahili na semi zake. Wajua Kiswahili ni Kiswahili, ila kina na semi zake. Sasa weye hutotutosha. Tuzituitia huyo babeo au huyo nzele wake.
Kibacha ye, twenzetu tukaanze kazi kwengine kwanza, halafu tutakuja kumalizia hapa.
Hayupo.
Ya lile lile. Lile lile hili. Tukisema twende huko tukimtwa jakutana na hili hili. Ni sawa?
Au nyewe watu wapigaji chanjo, chanjo za polio.
Hivyo
Sisi ni watu wa sensa, tumekuja kwa ajili ya sensa, tunahitaji kuhesabu.
Hanaona hivyo vikoti ni tofauti na vya sensa.
wewe usemi na vikoti wasema na siye watu. Tushakufahamu, tushakukwambia utufahamu babeo yu wapi?
Hayupo.
Hata hayupo, ameshakwenda wapi tena? Sisi tumekuja kwa ajili ya kazi hiyo.
Sasa haya maswali atakajibu nani? Sasa baba utampata vipi? Maana kuna mesali zatakiwa zijana.
Ah, mambo ya mesali.
Mesali ehe.
Mesali wazaniuliza japo mimi si lazima babangu. Shakwambia babangu hayupo. Ung'ang'ania babangu.
Twenzetu, twenzetu.
Jina lo nani?
Hawa jina langu la kuhusu nani? Niulize hizo mesali zako uke.
Wewe utazijibu wewe.
Ha, niulizani.
Haya.
Haya,
Ambia hii kazi ngumu wewe.
atajijibu yeye, ansema kati Kiswahili hakielewi.
Haya. Wewe azungumza huyu tu tafsiriwe. Aje hicho Kiswahili wewe akijua. Je, ya muongo?
Haina lami.
Vipi?
Naona sasa.
Ha, njia ya Mungu yatiwa lami, waoneshwa ka hii ndo njia ya Mungu. Njia ya Mungu tavumbi hulioni.
Kibacha, twende zetu, hata tupotezea muda huyu.
Sasa twende wapi na wewe? Hili ndio jukumu letu, tushakumbana nalo, tupambane nalo.
Haya, haya, haya.
Je, ya muongo vipi?
Haina lami.
Haya. Usipouanika
Haukauki.
vipi?
Ah.
Wantosa babaye wewe kwa mijibu hiyo mibovu. Baba utakuja mfungisha.
Shakwambia hayupo. Hayupo, shakwambia ni hayupo. Ah.
Kwa hiyo njia nini usipouanika?
Usipowanika haukauki. Hakuna uweka ndani ndani kwa pita jua. Haukauki.
Unaona? Unaona? Hawezi huyu, hawezi.
Ela yafana nabo.
Malizie na hilo jengine hilo.
Goe Juma.
Iva Ijumaa.
Babe hayumo eh.
Hayumo. Hangu ya Ijumaa atakaiva Jumamosi. Ushaitewa hii ni ivae Ijumaa, ivae Ijumaa tu.
Kibacha, wewe umesumbuka tu. Ndio maana nikakwambia kama aije baba yake, haya mengine hatoyaweza.
Nsikiliza wewe kwanza. Rasta sikiliza vizuri. Huyu tutakwenda na hivyo hivyo. Hichi kitoto chaonesha nkijuba. Babaye kashanshinda huyu. Ndio maana ikimbia hii nyumba. Ukiuliza kwa ndani, weza ambua huyu aishi pekee.
Hankwambia nani? Aliyekwambia nani ka babangu kashanchoka kanikimbia.
Babe wa muuza wewe ataka kuja fungwa. Kama mesali wazijibu hivyo. Na kumtuambia kwa kinywa kipana tukuulize wewe.
Na
Kipata huyu bado mdogo hajui
sasa wewe piga mfano ni ndogo hivi ni njuba hivi, akija kwa mkubwa je? Huyu mimi naona wazee wananshinda.
Kiswahili, sio kumshinda wazee. Kiswahili bado hajakijua.
Atakijua. Fimbo ya mbali.
Haikupigi.
Fimbo ya mbali haikupigi.
Haikupigi. Hamen Kenya, wewe hapa Tanzania. Hautaka nipiga vipi? Nataka nipata hiyo
Hapa hapa longongo ukuta.
Twenzetu.
Ngoja tumalizie na hili. Ngoja kwanza nilijaze hili. Mimi naandika hivyo hivyo. Si wewe unjiba? Mimi mara mbili hiyo. Bendera ufuata.
nchi yake.
Msikia jibu hilo? Vipi?
Bendera ufuata nchi yake. Ha bendera ya hapa na bendera ya China watakazifananisha. Bendera ya hapa iondolewe kwa China, ya China ije iwekwe hapa.
Tena nakwambia nshapu. Yale majibu yake mwenyewe atungayo, ila nakwambia hii kompyuta kwa kutunga uongo. Sio twenda vyetu. Ila nakwambia mwili huo, wewe kwa mwili huo, huyo baba wewe mwili huo.
Baba yangu apata hapa na hapa.
Mimi nahisi tumeshapoteza tu hapa.
Na hivyo vikoti vyenu. Nafikiri kama watu walio chanjo za polio.
Wewe mtoto wewe una mwana kututusi.
Kwanza hivyo si vikoti vya sensa.
Vikoti vya nini?
Hivyo vikoti vya chanjo ya polio.
Sie?
Ehe.
Ya.
Sijui kama si wizi nyie.
Tumeshakuwa wezi sasa.
Sie tu hizi.
Wizi nyie, waangalie zile sura zao.
Sie tu hizi.
Ehe.
Umetakuja kubia vipigi wewe.
Wizi wakubwa nyie.
Nakwambia wewe.